Well, rapper Kanye West amejikuta akiingia kwenye msala mwingine tena, kwani ameshtakiwa kwa picha aliyoitumia kwa kumshambulia mhariri wa jarida la Vogue ambaye kwa mujibu wa TMZ mwaka jana, yani 2022, Kanye West alimjia juu mhariri huyo wa Vogue ambaye anajulikana kwa jina la Gabriela Kaefa Johnson baada ya kuzikashifu t-shirt zake za White Lives Matters kwa kuziita kwamba ni hatari na hazifai. Sawa, tunakumbuka kwamba mtu mzima Kanye West alikuwa na t-shirt zake ambazo zilikuwa zimeandikwa White Lives Matter. Sawa eh? Sasa Kanye West alimchana Gabriela kwa kupost picha yake IG, yani Instagram yake, na kuandika kwamba huyu si mwanamitindo. Lakini kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizodakwa na TMZ, picha ya Gabriela aliyoitumia Kanye West kwenye IG yake ilipigwa na mpiga picha professional ambaye anaitwa Michaela Efford, ambaye amedai hakumpa ruhusa Kanye West kutumia picha hiyo kwani ni ya mashambulizi kwa Gabriela. Sijui unanielewa. Sasa Michaela ambaye ni mpiga picha huyo anadai kuwa alimpiga picha mhariri wa Vogue ambaye ni Gabriela mwezi Septemba, na baada ya wiki moja Kanye West aliitumia ile picha bila ridhaa yake, na anasema kwamba kitendo cha Kanye West kutumia picha hiyo aliyompiga Gabriela imempotezea soko kwa kukosa kipato, na hivyo anadai fidia ambayo of course bado haijawekwa wazi kwamba anadai fidia ya kiasi gani. Sijui umenielewa hii kesi ikoje? Yani mtu ambaye anamshtuhumu mtu mzima Kanye West aka Ye sio yule Gabriela, ni mpiga picha wa Gabriela ambaye alitumia muda wake kwa ajili ya kumpiga picha Gabriela. Sijui umenielewa. So imekuwa ni moja pia kati ya kesi kubwa kweli kweli kutokea pande za Plus One ambaye sasa hivi zinamkabili mtu mzima Ye Kanye West, na bado haijatajwa fidia exactly huyu mpiga picha anataka alipwe fidia kiasi gani. So umeona wenzetu sheria zao jinsi zilivyokuwa kali, yani mpiga picha wangu mimi anaweza akamshtaki mtu kuja kunitukana kwa kutumia picha ambayo yeye ameipiga. Sijui unanielewa. Imekuwa ni noma kabisa kutokea pande za Plus One. By the way, I need you know your comment kuhusiana na kitu hichi. What do you comment about that? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trend.